Mazao yaliyoingizwa kwenye mpango wa kuuzwa kupitia vyama vya ushirika kama ilivyo kwa zao la pamba ni alizeti, choroko, dengu na mbaazi. Lakini wakulima wanasema hitaji lao ni bei, malipo na pembejeo.
Mkulima anakopwa, hapewi mcha mkononi.
Hata kesho zitakuja, hamna. Mwishoni pamba inafuatwa, ikifuatwa mkizuia wakulima mnaambiwa hela hazitakuja. Tupeni pamba tupeleke kiwandani ndio tupewe hela. Kwa hiyo tunaomba serikali pale itujali.
Bora wangetuuzia kwa hela keshi ili bei watupe kubwa, kwa sababu tunajikuta tunachangia serikali.
Mkuu wa wilaya Bariadi ametoa ufafanuzi kuhusu kuchelewa kwa malipo na mpango wa kuwawezesha pembejeo.
Mtatoa mbegu kwa wakulima za kisasa zinazokomaa mapema. Kampuni ya pamba iliyonunua pamba katika wilaya ya Bariadi na haijalipa ushuru wa AMCOS ambayo imesababishwa pia ushuru huo baadhi ya wakulima kutolipwa pesa zao, naagiza ushuru huo ulipwe. Endapo siku 7 zitaisha kabla hawajalipa, tutatoa hiyo orodha kwenye magazeti ya serikali.
Wilaya ya Bariadi msimu huu inalenga kuzalisha kilo milioni 100 za pamba, kilo milioni 100 za choroko, kilo milioni 80 za alizeti, mbaazi kilo milioni 50 na dengu kilo milioni 40. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.